Ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 2023 majira ya saa 2 asubuhi tulianza safari ya kutoka Kiromo kuelekea katika mji wa kihistoria, mji uliobeba kumbukumbu nyingi za kihistoria katika Afrika Mashariki. Ni umbali wa kilomita 12 toka Kiromo. Naam, tulifika katika kanisa la Adventista wa Sabato Bagamoyo Center na kufanya ibada hapo.
Sita baada ya kuanza kuwashuhudia baba na mama nao wakasema hapa ndio penyewe. Nguvu ya machapisho. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba Danieli aliposoma vitabu ndipo akagundua siri kubwa ambayo ilishanenwa zamani na ikaandikwa, na ndipo akagundua habari ya miaka 70 ya utumwa na jinsi inavyokwenda kumalizika, na ndipo anakwenda kwa maombi. Kwa nini taifa liwe utumwani? Kwa sababu ya dhambi. Danieli nimempenda sana kwenye ombi lake, ni tofauti na waombaji wengi. Waombaji wengine wakipewa zamu ya kuomba, sikia wanavyoomba: Baba yetu wa mbinguni, watu wako wamekuja, wana mizigo, wana magonjwa, Bwana uwapokee. Sijui kama ninachoongea. Yaani huyu mwombaji hayuko sehemu ya wanaibada, lakini Daniel pamoja na kujua yeye hana jambo lolote, hana dhambi ya wazi yoyote wala ya siri anayoijua, Daniel bado anaomba, nasema tumekutenda dhambi e Mungu wetu. Hasemi wamekutenda dhambi, japo yeye sio sehemu ya dhambi watenda taifa, lakini kwa kuwa anaomba kwa niaba ya taifa na yeye ni sehemu ya taifa, anajifanya sehemu ya mgogoro ili aombe rehema za Bwana, atatuliwe mgogoro wake, na Mungu akaingilia kati haraka. Nakwambia hivi, kilichomsukuma Danieli kuomba lile ombi zito, nenda ulisome, ni kwa sababu amesoma vitabu vikamwambia siri nzito. Na hivi waumini wa kanisa hili kwa kusoma vitabu watagundua siri nzito. Hatusomi vitabu kuona jinsi ambavyo Mungu anategemeza watu wake katika zama zote. Kwa kusoma vitabu utamtegemea Mungu kuliko kawaida, na utakuwa mtu wa ibada isiyoyumba.
Majira ya saa 8 mchana baada ya kumaliza ibada, tulitembelea makumbusho, maeneo ya kihistoria na tuliweza kukutana na mwongozaji wa watalii ambaye alieleza haya.
Kanisa la kwanza liko nyuma ya kanisa hili na mbuyu upo nyuma ya kanisa hili. Walikuwa mapadre wawili walitoka nchini Ufaransa, Father Anthony Horner na msaidizi wake alikuwa anaitwa Valentino. Wale mmoja aliyesimama alikuwa paroko, huyo aliyekaa alikuwa ni paroko msaidizi. Waliingia pwani Afrika mwaka 1868 waliposali za Bagamoyo, na kwamba sasa tunaupanda Kristo East Africa, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, akasimika msalaba wa mita 6. Waliposimika msalaba wa mita 6, siku hiyo wakaja kupanda mti wa mbuyu kama kuanza ujenzi wa kanisa la kwanza mwaka 1868. Baada ya kukamilika mbuyu, wakaanza kujenga kanisa la kwanza mwaka 1872. Lakini hili kanisa limejengwa mwaka 1909, ndio iliyopigwa bomu na vita kuu ya dunia. Likapigwa bomu likaanguka, baadaye Wajerumani wakalijenga tena. Kwa hiyo walipofika wamishonari, kitu cha kwanza walichoanza, waliwafundisha watu wajue kusoma, kulima, useremala, ujenzi na ufugaji. Baadaye wakabatizwa. Lakini Mabenchi mliokalia toka mwaka 1872. Kipindi wanaingia wazungu walikuta miti imekomaa. Teknolojia hiyo. Kwa hiyo walipofika walitengeneza hayo useremala, ndio maana unafundisha pale useremala. Ndio haya mabenchi hayana misumari, gundi na vijiti walivyokuwa watumia miti. Mpaka sasa hivi ana karne moja miaka 155. Kwa hiyo majumba yote nitakayoonyesha hapa ni majengo yaliyojengwa na mawe, hakuna majengo ya kisasa. Baadaye tutaingia kule, utaona mizinga iliyotumika na bunduki zilizotumika. Hili ni kanisa la kwanza limejengwa mwaka 1872. Lakini kanisa lenyewe liko hii ilikuwa ni ofisi ya parokia. Lakini hapa ndio ilipofikia maiti ya Dr. Livingstone. Dr. Livingstone yeye alikuwa ni missionary wa Anglikana. Kuja kwake Afrika alikuja kupinga au kufanya campaign kwamba biashara hii haitakiwi tena ya kuuza watumwa. Katika mizunguko ya nchi za Afrika alipozunguka alipitia Kilwa, kupita Bagamoyo akiwa mzee Kilwa, akaenda Ruvuma, Ziwa Nyasa. Ziwa Nyasa akaenda kijiji kimoja inaitwa Liuli. Wanyasa walimchongia ngalao ya kufika kule Mbamba Bay. Mbamba Bay ipo Tanzania, Nkhata Bay ipo Malawi. Alipofika Mbamba Bay alitembea na ngalao yake kufika kule Nkhata Bay, Nkhata Bay Malawi, Chitipa, Lilongwe, Blantyre, Mzuzu, Likoma na kuelekea Zambia. Alikuwa na wafuasi wake Susi, Chuma, Fajala, Mesu, Yakobo, Boton, Stanley. Alipofika Zambia alifikia kijiji kimoja kinaitwa Chite Chitambo, Mtu Bongwelo. Bahati mbaya Dr. Livingstone alimkamata malaria akafa. Alipokufa walimchana tumboni, wakatoa vitu unavyovijua wewe vilivyokuwa ndani ya tumbo, vyote vikatolewa, vikazikwa Zambia. Baadaye mwili wake ukakaushwa na chumvi kama samaki ng'onda. Ulipokauka ukabebwa, mtaenda kuangalia ndani ulivyobebwa. Ulibebwa kutoka Zambia mpaka Bagamoyo, tembea miezi 9 kwa mguu. Saa 12 jioni paroko aliyokuwepo padre wa kwanza aliyokuwepo Father Anton alipokea mwili wa Dr. Livingstone na kuingiza kwenye ofisi ya parokia na kuulaza hapa kwa siku hiyo. Ulilala hapa kwa siku moja. Siku ya pili wakabeba na kupeleka kule baharini. Fika baharini wakapakia kwenye mashua kwenda kuukabidhi ubalozi mdogo wa Uingereza kule Zanzibar. Yeye alikuwa ni Mwangalikano, lakini maiti ilifika kwa sababu yeye Mkristo na hawa Wakristo hawakuweza kupokea Waislamu kwa sababu wasingeandaa misa. Kwa hiyo waliandaa misa hapa ya kupeleka kule Zanzibar. Zanzibar ubalozi ukapokea mwili na kuwakabidhi, kanisa Katoliki akabidhi mwili kwenye ubalozi. Ubalozi ukawateua Afrika wawili, Susi na Chuma. Hao ndio waliosafirisha mwili wa Dr. Livingstone mpaka London. Kwa hiyo mwili ulizikwa London, matumbo maini zilizikwa Zambia. Kwa hiyo ndio kanisa la kwanza East Africa, Uganda, Kenya, Tanzania. Lakini hili ni jengo walikuwa wanalala mapadre. Humu ndani kuna majengo mengi sana humu. Humu ndo walimolala, walikuwa seminari ya kwanza ilikuwa inaitwa St. Peter. Baada ya Mwalimu Nyerere kupata uhuru akataifisha yale majengo yakawa chini ya serikali. Sasa hivi ni chuo cha uongozi wa Adem Bagamoyo ndo humu ndani. Sawa jamani?
Yetu imeanzia hapa. Na hapa hapachagui dhehebu.
Baada ya kutoka eneo lenye historia ya Ukristo, tulielekea katika kijiji cha makumbusho cha Kaole.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko katika eneo la kijiji cha makumbusho cha Kaole, na hapa unapoona hii miti ni miti ya mikoko, na eneo hili lilikuwa ni eneo la bandari ya kale ya Kaole kama unavyoona. Na bandari si kama bandari unavyoielewa sasa hivi kwamba kuna majengo, kuna eneo unakuta. Zamani kulikuwa hakuna majengo, wanakuja wanapaki hapa na vitu vyao. Kwa hiyo zilikuwa zinakuja mashua zinakuja eneo hili, na hii miti ya mikoko unayoiona, kuna miti ya mikoko ya aina mbili. Hii mikoko hii ni wanasema ni mikoko ya baridi, na kuna mikoko ya maji chumvi, ambayo hiyo mikoko ambayo ina chumvi huwa haiozi, lakini hii ya baridi ina kawaida ya kuoza. Kwa hiyo hiki ni kijiji cha makumbusho cha Kaole. Karibu sana ujione utalii wa ndani wa kijiji cha Kaole.
Huu ni mbuyu wenye umri wa miaka takriban 500, na hivi vijiti unavyoviona vimechomekwa ni ishara ya imani za watu wanaokuja kutembelea eneo hili wakiamini kwamba kuchomeka vijiti katika mbuyu huu wataweza kuishi muda wa miaka mingi kama huu mbuyu ulivyoishi.
Makaburi ya Waarabu wajulikanao kama Washirazi. Hapa unaweza kuona kaburi la binti mwanamwali mwenye karama ya utambuzi au utabiri wa mambo yajayo katika jamii hii ya Washirazi, na kaburi lake ni la kipekee, limekuwa kama muundo wa nyumba ndogo hivi. Hilo ndilo kaburi la huyo binti ajulikanaye kama Sharifa. Pia hili ni kaburi la wapendanao. Hawa walikufa kwa maji baharini wakiwa wamekumbatiana na wakachukuliwa hivyo hivyo wakiwa wamegandamana kukumbatiana na wakazikwa kama walivyo. Na haya ni makaburi mawili unayoyaona, ni makaburi ya watoto mapacha ambao walikufa na kuzikwa siku moja. Na haya ni makaburi ya viongozi wa Kishirazi, na hiyo minara katika haya makaburi ni ishara ya cheo cha huyo kiongozi.